Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwanza tunaishukuru sana serikali hii ya awamu ya tano kupitia huduma ya afya, hasa tukisema kituo cha afya Pongwe. Tulikuwa hasa sisi wamama tulikuwa tunaishi katika mazingira magumu kutokana na huduma ya afya ilikuwa ni ndogo, ilikuwa ni mbaya, hata usafiri wa wagonjwa mgonjwa mfano wazazi ambaye mtu ni mimba yake ya kwanza kujifungua anatakiwa aende akajifungulie Bombo hospitali. Usafiri kama sisi ambao wengine wenye maisha duni na uwezo wetu mchache au mdogo wa kimaisha, tulikuwa tunajifungulia njiani, mabarabarani kutokana na kukosa gari ya wagonjwa. Lakini niseme tunamshukuru sana Waziri wa Afya, Jinsia, Wazee na Watoto kutupatia ambulance katika kata yetu ya Pongwe. Sasa hivi tunaishi kama wafalme. Na pia tunashukuru, yote hayo ni maagizo na matekelezo ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba tumepata kituo cha afya kimeboreshwa, kuna upasuaji sasa hivi, hata unapoambiwa upasuaji huendi tena Bombo, upasuaji upo hapa Pongwe. Na pia madaktari wanajitahidi, sio kama pale zamani.
Watoto vichanga siku hizi kufa kwa kweli havitakiwi kufa kwa sababu kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia. Na mimi kama mama na waziri wa afya mwanamke nimekuwa sana nikiumia sana kuona mwanamke mjamzito anabeba ujauzito miezi 9 alafu anatoka mikono mitupu. Kwa hiyo nilisema ni lazima tupambane na vifo vya kina mama wajawazito, lazima tutokomeze vifo vya watoto wachanga. Masuala ya kwamba mtoto si riziki kwenye jamii zilizoendelea alishapitwa na wakati. Kwa hiyo tuliweza kufanya vizuri katika halmashauri ya Uturo, katika halmashauri ya Mbarali, kijiji cha Uturo ambako kiko kule Mbeya. Tunaamini pia tutaweza kufanya katika halmashauri nyingine. Zaidi ya miaka 20 kijiji cha Uturo hakuna mwanamke mjamzito aliyefariki kwa sababu ya kupata ujauzito. Zaidi ya miaka 20 hakuna kitoto kichanga kilichofariki kwa sababu tu ya kuzaliwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo sisi tunaamini kama serikali kupitia Wizara ya Afya tutaweza pia kutokomeza kwa kiasi kikubwa vifo vya kina mama wajawazito.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.